Hello my beautiful people, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion, na kama kawaida yetu jamani, TZ Fashion hatupoi, hatuboi, tunachokifanya ni kukuwekeni tu mishono mizuri ya kisasa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Maana TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri kabisa ya kisasa ambayo inatoka na kupendwa sana. Na siku ya leo mpendo wangu, tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri kabisa ya swaga, na maanisha magauni ya rangi moja. Yani siku ya leo mpendwa, sio siku ya mambo mengi. Kama jamani kawaida yetu TZ Fashion hatuboi wala hatupoi, tunachokifanya ni kukuwekeeni tu mishono mizuri mikali, mishono classic ambayo inatoka na kupendwa sana ulimwenguni, ndio sisi tunaiweka hapa. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kuona mishono mizuri, mishono classic, mishono mitamu ambayo tumeweza kuweka siku ya leo. Na kama nilivyowaambia, ni siku ya leo tutaenda moja kwa moja kuangalia mishono ya classic, mishono ambayo ni swaga. Yaani mishono ya swaga inamaanisha sio mishono ya mambo mengi. Kwa hiyo tuende na mimi moja kwa moja tuangalie mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kukuandalia siku ya leo. Na tunaanzia na mshono wetu mzuri kabisa huo hapo. Hiyo ni two piece ambayo ni pensi pamoja na shati yake juu. Tukiangalia kabisa huo mshono ni wa kiswaga kabisa, yaani mshono huo unaweza ukavaa ukiwa kwenye swaga, yaani wale ambao hawapendagi kuvaa mambo mengi, yaani wanapenda kuvaa tu only two piece kama hizo. Na two piece hizi zinakuwaga zina rangi tofauti tofauti, lakini pia umechishaji wake unaweza kuvaa na raba, unaweza kuvaa na viatu virefu na ukapendeza sana. Itategemea na sehemu mwenyewe utakapokuwa unataka kuvaa. Na zipo hizi, zipo za aina rangi nyingi nyingi, kuna yellow, kuna maroon, kuna zambarau, kuna aina rangi nyingi nyingi, kuna nyeupe, kuna watu ambao wanapenda rangi nyeupe kama hiyo. Utakuta nyingine zinakuwa na mkono mmoja, nyingine zinakuwa hazina mikono, nyingine zinakuwa na mikono yote miwili, nyingine zinakuwa kama mfano wa brazia, yani zinakuwa na muonekano tofauti tofauti. Na mimi leo nikasema hapana, lazima niwalishe vipenzi vyangu mishono hii ya kiswaga ambayo ni mishono mizuri. Watu wangu wa swaga wanajua, watu wangu wa kishua tayari tunaelewa jinsi gani ya mishono hii ilivyokuwa mitamu na mizuri sana. Kwa hiyo karibuni sana, na mishono hii mara nyingi huwa inavaliwa sehemu tofauti tofauti, na mtu unaweza ukapendeza sana na kumechisha kwako vile ambavyo utakuwa umevaa, ukibana nywele zako inakuwa umeweza kufanya mambo bomba sana. Na kama mfano unaweza kuvaa sketi, unaweza kuvaa sketi yako ambayo umeweka elastic, inakuwa ni nzuri sana kuliko kuweka belt. Siku hizi mambo ya kuweka belt yamepotea kidogo, kwa sababu kila siku mambo yanakuja mapya. Kwa hiyo mambo ya kuweka belt kidogo sasa hivi imepotea, lakini sasa hivi tunaenda katika kuweka elastic. Kama hapo tunamuona Hamisa Mobetto alivyoweza kupendeza na hiyo two piece yake, ameweza kuvalia na kofia, nywele zake ni ndefu, yani anakuwa na muonekano mzuri kabisa wa kupendeza. Na ndio maana mimi nikasema leo niweke mishono hii mizuri kabisa ya two piece, lakini ni mishono mizuri sana ya swaga. Yaani hapa leo tupo kwenye kiswaga swaga tu, umeona kuna aina nyingine kama hiyo ni skirt na blouse. Angalia marinda yake, sketi na mifuko, muonekano wake ni mzuri sana. Sasa hapa ndipo pale tulipokuwa tunapatarajia kupaona. Hapa sasa ndio hiyo mishono yenyewe classic ya swaga jamani. Yaani ukivaa aina hizi za nguo inapendeza ukivaa na raba, umeona? Na zenyewe ndo kama hivyo ambavyo tunaliona. Unaweza ukavuta kushoto na kulia, mbele ikawa ndefu kama hivyo. Yaani nyuma unakuwa ile nguo yako kama mfano na kuichomekea hivi, kwa hiyo ile yote inakuwa iko mbele hapa. Yaani una looking very nice one, unakuwa unapendeza sana. Au unaweza ukavutia upande mmoja kama hivyo tunavyoona, ukavutia upande mmoja, mwingine huku ukawa imeshuka tu kawaida. Au unaweza ukaivutia yote ikaja mbele. Yaani jinsi tu utakavyokuwa umevaa ndivyo utakavyokuwa unapendeza. Hapa tunaenda katika mishono yetu ya mitoko sasa. Hii ni mitoko ya party kwa wale ambao wanapenda yani mean dress. Hii ndio mitoko mizuri kabisa ya party, ngazi mbili, kitambaa satini, mikono mirefu, unaweza kuvaa kulinda tu baridi ya usiku. Kuna ile unakuta kwenye party nyingine zinakuwa zina baridi sana, kwa hiyo unaweza ukavaa nguo ya mikono mirefu kama hivyo ili tu Kuweza kuulinda mwili wako na baridi. Ama kama itakuwa sehemu haina ya baridi, unaweza kuvaa mikono ambayo ni mifupi. Lakini ushauri tu, unaweza kuvaa mikono ambayo ni mirefu, inakuwa inapendeza sana. Hiyo ni jicho. Shingo yake ni ya jicho, mikono imevutwa kama hivyo tunavyoona hapo, mikono yake imevutwa na kamba. Kwa hiyo unaweza kuvuta vile size ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unataka. Tukienda katika mshono huo, zote hizi ni swaga dress jamani. Ni vimini vizuri sana vya kupendeza. Ofisini pia unaweza ukaingia na aina hiyo ya nguo na ukapendeza sana. Like wow jamani, hii dress ni nzuri. Muonekano wake, rangi yake, kiatu. I say mashallah, naweza nikasema mashallah, hiyo nguo ni nzuri na ya kupendeza sana. Lakini pia kuna zile ambazo zinakuwa maua maua chini pamoja na mikono kama hiyo tunayoona hapo, imeweka mikono chini, maua pamoja na mikono. Yaani vitambaa vyake vinakuwa vimevutwa marinda sana. Na mara nyingi kitambaa chake kinakuwa kile cha kuteleza, kwa unakuwa unavuta marinda ili tu kupata muonekano halisi. Hizi dress jamani, sasa hivi zimetoka. Niliweka dress hizi, no sorry, niliweka vitambaa hivi vikiwa vina muonekano wa blouse hapa. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma kwenye video ambayo iliyopita, nilielezea blouse ya hizi vitambaa hivi vya satin, lakini sasa hivi vimekuja na magauni. Kwa hiyo tukienda pamoja, nitaleta magauni yake hapa ili muweze kuyaona kwa karibu sana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ, mpendwa wangu, utakuwa unajivunia sana. Mambo yako ni mengi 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 balaa, lakini pia ukicomment, ukiweka vikopakopa vingi hapo vimotomoto, basi moja kwa moja najua mishono niliyoweka imeweza kukukosha. Ni mitamu zaidi ya asali. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment hapo uniambie katika mishono ambayo nimeweka, mishono gani inakuwa ni mizuri. Lakini pia sitaki kuwaboa wale watu ambao wanapenda magauni marefu. Kuna aina ya nguo kama hizi ambazo naonyesheni hapa, magauni mafupi, unaweza ukadesign hizi kuwa magauni marefu. Kama hiyo ni free size, na hiyo ipo mpaka ndefu yake. Nitaileta hapa ndefu yake ili muweze kuiona. Fuatilia tu TZ Fashion, nitawaleteni hapa mishono hiyo ili muweze kuiona. Even hiyo pia ipo mikono mirefu na ipo ambayo ni ndefu mpaka chini na marinda yake hivyo hivyo. Hizi hapa ni ngazi mbili. Tutaweza kuleta pia ngazi mbili kwa wale ambao wanataka magauni marefu, msijali. Ila leo nimeamua kuweka swaga, swaga nzuri kabisa za kuvutia, za kupendeza kama hizi. Hauwezi kuzipata sehemu nyingine zaidi ya TZ Fashion, maana TZ Fashion ndio ambao tunaleta mishono ya kisasa. Shukrani sana kwa wote ambao wananisupport, shukrani sana kwa wote ambao wana like na kucomment na kushare video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Asanteni sana vipenzi vyangu, nawapenda sana. Endeleeni kunisupport, endeleeni kulike na kucomment video zangu kwa ndugu jamaa na marafiki. Mambo ya TZ Fashion ni moto wa kuotea mbali, tunawaka hivi, tunakuwa ng'ari ng'ari mpendwa. Yaani kila siku bandika bandua, mishono mizuri yote inapatikana hapa. Mimi mpendwa wangu sina la ziada zaidi ya kuambieni kwamba asanteni sana kwa kunisikiliza. Sina la ziada, tukutane next video kwa mishono mizuri zaidi. Then niandike comment hapo mshono gani unautaka ili next video na niweke mshono ambao utakaokuwa unautaka. Bye bye.